Yes guys, mambo vipi? Kwa jina naitwa Dayonga kama kawaida, na leo nimekuja na tutorial nyingine. Nataka tuelekezane jinsi ya kupiga biti ya Zuku. Yes, kama kawaida lazima useti tempo. Tempo yangu nimeweka 88. Yes, na huko kwenye snap to grid kama unapiga muziki ya flavor unaweka 1 ya 4 ambayo ni yes. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza kutafuta plug yako ambayo inaweza kukuwezesha wewe kupiga hiyo biti yako au kodi yako. Yes, kwa hiyo mimi natafuta plug yoyote, nachukua labda Morphine. Na okay, lazima uanze na kitu ambacho unahisi. Unaweza ukaanza na chords au ukaanza na kiki, hizi rims, ni wewe tu mawazo yako yanavyokutuma kwa muda huo. Yes, mimi kuna melody ninayo hapa nataka tu ipige. Unafungua ndani ya piano roll. Fungua ndani ya piano roll inakuletea kama hivi kinanda ambacho kitakuwezesha wewe kupiga hiyo kodi yako. Kwa hapa unatafuta ile melody ambayo unayo kichwani. Yes. Ding. Ding. Inarudi hapa hapa. Yes, baada ya kumaliza unaisikiliza kwanza kama iko sahihi. Yes, baada ya hapo unajazia hizi chords ikae kwa mfumo wa chord sasa. Z do re mi fa sol la ti do do si la so fa mi re do. Kon ding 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 ding. Yes, kwa hiyo inakaa hapa. Yes, hapa iko sawa. Kwa na hapo unakuja tena unaminya ya kwanza. Ding ding ding. Ding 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 ding. Ding ding. Yes, hapa. Kwa hiyo unapokuja tena utakuwa unaendelea na mfumo huo huo. Ding. Yes. Kwa vile hii chord hii ya juu na hii ya juu ya mbele ziko sawa, kwa hiyo hapa unaweza copy tu hii hapa ukaivuta mpaka hapa. Yes. Baada ya hapo unasikiliza kodi yako. Yes. Yes, baada ya hapo mimi nilikuwa nataka kwenye hizi kodi za kwanza na katikati niongezee hapa juu. Kwa hiyo naminya. Yes, najazia hapa nyingine. Yes. Yes, inakaa hapo. Hii ni kuongeza chachu tu ya chords yako iendelee kuwa na mvuto zaidi au na usikivu mzuri zaidi. Yes, baada ya hapo nilikuwa nataka hizi chords za chini hizo anza nazo hizi. Yeah, nizishushe chini. Kwa hapo naminya control na shift ndo nazibonyeza ndo na huwa naziwekea wekundu huo. Yes, baada ya hapo unaweza ukaminya shift ukaivuta hapa alafu ukairudisha hapa, then ukaminya control alafu ukaminya kimshale cha chini kwenye kibodi chako ukashusha chini. Yes, hapa. Then baada ya hapo unasikiliza. Yes, hapa iko sawa. Sasa hizi kodi zangu za katikati hizi nilikuwa nataka hii ya juu hii ishuke chini hapa. Yeah, na hii. Kwa hiyo unasikiliza tena. Yes, hapo iko sawa. Kwenye hizi hapa katikati napenda nilikuwa nataka nijaze kitu. Kwa hiyo nilikuwa nataka niongezee hapa nyingine labda, ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo hapa unaweza ukaikopi hapa. Yes, then ukaminya kimshale cha chini. Unasikiliza. Yes, hapa iko sawa. Na hapa nilikuwa nataka nijazie nyingine hapa. Hapa. Yes, hapa iko sawa. Kwa hiyo hapa tunaongezea. Yes. Yes, baada ya hapo unaweza kukamia at 0. Yeah, chezesha hapa. Yes. Then una accept. Unaminya control A kuweka kivuli chekundu, then control B kuikopi kwa mbele yake ili uwe na mzunguko mkubwa, yani mzunguko kamili ambao utakupa wewe sasa nafasi ya kupiga vinanda vile utakavyo. Yes. Yes.
Baada ya hapo unaweza ukaja ukaipanga hapa sasa, na unapopanga lazima uirudishe hii kwenye line hapa, then ndio unaipanga vizuri ili zisiwe zinacheza cheza. Yes, baada ya hapo unaweza ukaminya kwenye song. Yeah. Yes, baada ya hapo unaweza kuongezea kitu kingine ili iendelee kuwa beat yako endelee kuwa nzuri zaidi. Yes, mimi hapa nilikuwa nataka nipige labda nipige zile rims. Yes. Yes, tunaweza tukachukua hata hii, unaangalia vile vitu ambavyo vitaambatana na chords yako. Yes. Kwa hapa pattern namba 2 ndio tunaweka hizo percussion zetu. Yeah. Yes, unaweza kuingia ndani ya piano roll then ukaweka control A, control B. Yeah. Yes, tunaweka na hii toms. Yes, tan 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 tan. Yes, biti za zuku huwa zinaendana sana na biti za kompa kutokana na style ya tempo yake. Mara nyingi zinakuwaga tempo zake ziko down. Yeah. Yes, baada ya hapo unaweza ukawa unaongezea vitu vingine vizuri zaidi. Yeah. Hapa tunaweza tuweka shaker there. Kwa hapa usitumie zile shaker za kuloop. Hapa inabidi upige shaker. Yeah. Ukiona sample yako huku ina space, kwa hiyo ili kuiweka sehemu kwenye target yake unaisogeza hapa nyuma kwenye hii inaitwa SMP start. Yeah, hapa. Yes, baada ya hapo unaweza ukatafuta kiki. Hapa lazima utafute kiki soft, usiweke kiki ile nzito kama za hip hop. Unaweka kiki fulani soft. Yeah, mimi naweza nikaweka hii kwa vile nzito, kwa hiyo tukaipunguza makali ili iwe soft hapa kwenye in. Unaishusha kutokana na kiwango ambacho unataka isound. Yeah. Hapa naweka ile 3 inch 4 stems. Yeah.
Yes, baada hapo unarudi upande wa kwenye chords yako ili uendelee kuongezea vinanda. Mimi hapa nilikuwa nataka nipate ladha zaidi ili nipate feeling ya kuweka vinanda vingine. Yes. Nataka niweke labda zile voice. Yeah. Then nikachukua hata hii. Then na copy ya kwanza na paste hapa. Yeah. Nakuja naipunguzia sauti hapa. Yeah, kwa vile naona iko chini naweza nikaipandisha juu, nikamenya control na kimshale cha juu hapa. Yes, alafu yenyewe naipeleka kwenye master ili ikae chini zaidi. Yes, na ile kodi yangu ya kwanza nipeleka hapa kwenye mastering. Yeah. Dududun. Dududun. Yes, kuna melody nimeipata hapa, nataka tuipige. Hakikisha unakuwa na melody kichwani ndio unapiga. Ila tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kubofya kilama cha kengele ili unapata kazi zangu kwa wakati ulio sahihi zaidi. Yes. Tuendelee. Tuendelee ama tusiendelee? Yes. Dududun. Dududun. Yes, kwa unafungua ndani ya Panel, unapiga kile kitu ambacho unahisi. Dun. Kwa tunaishusha, tuna copy hii hapa, tunaleta hapa. Au kutaka yes, hapo hapo. Ding, ding, ding. Nyingine hapa tunaishusha. Au ukitaka uione kodi yake vizuri unaweza ukashusha hapa chini, then ukapandisha kwenye kimshale chako kwa control na kimshale chako kwenye keyboard chako. Yeah. Ding, ding, ding. Kwa hiyo tunarudisha tena hapa. Yeah. Yes, kwa hiyo hapa tunachofanya ni ku copy. Unaiselect tu hapa, unaiwekea wekundu hapa. Then naminya control B. Yes, tunapeleka kwenye master kwa ajili ya ku balance volume. Yes, baada ya hapo unaangalia uweke tena jambo gani jingine. Mimi hapa nilikuwa nataka nipige gitaa labda. Okay. Natumia plug tofauti tofauti za kwenye FL Studio na plug za kuinstall. Na kama mtu unahitaji plug au sample, unaweza ukanicheki hapo, kuna namba yangu hapo juu, ukajua tufanyeje ili na wewe upate hizo plug. Yes. Kwa ukitaka upige vizuri labda gitaa lako, unaweza ukacopy chords ya kwanza then uka paste hapa ili usitoke nje ya vivuli. Yeah, hii ndio shortcut. Kwa hiyo unaweza ukadelete ya mwisho hii, alafu unaweza ukafanya control ukazipunguza hizi. Yes. Alafu sasa ukawa unachezesha hizi hapa kwenye gitaa lako hapa. Unakuwa unaamua wewe ipi ianze, ipi ipungue.
Hapo unazichezesha na zenyewe. Hakikisha unavyozichezesha zinakuwa kwenye vyumba viwili au vinne. Ukika vitano, ukizidisha vitano inakuwa inatoka nje ya mzunguko. Yes, kwa hiyo hapo unaweza ukaifuta hii. Alafu yes, tukaifuta hii, then tukakopi hii ya kwanza. Yeah. Alafu tukaileta hapa. Yes, na hii ya mwisho tuna delete, alafu tunaileta hii hapa. Yes. Yes. Nadhani mwenyewe umeona ukifuata kwenye vile vivuli au ukikopi ile kodi ya kwanza na ukileta huku ukiwa unachezesha tu kwenye hivyo vivuli, unaweza ukapata melodi ya kinanda ambayo hata mwenyewe hukutarajia. Yes. Hapa tunaikopi kwa mbele yake hapa. Unaminya shift. Unaminya shift, unagandamiza then unavuta. Yes, hii gita yetu mimi naweza nikaibadilisha kutokana sijaipenda sound yake. Naweza nikatumia hata gita za plug nyingine. Yes. Okay, let's say tuchukue labda expand. Yeah, tunaangalia kama tukapata gita nzuri. Yeah. Baada ya hapo unaangalia tena uweke kitu gani kingine. Mimi nataka tuweke bass hapa. Yes. Yes, lazima uhisi kitu gani unaweza kuweka kwenye beat yako ndio likakaa vizuri na likasikika vizuri. Yes, lazima uwe na feeling au melody. Yes. Kwa tunaanzia hapa. Ukiona iko chini sana inaunguruma, kwa unaweza ukaipandisha juu. Ukaiwekea wekundu zenu ukaminya control na kimshale cha juu kwenye keyboard chako. Yeah. Yes. Baada ya hapo ukishamaliza hapa base yako unaweza ukaiselect hapa sasa. Kuwekea wekundu, then ukaminya control B. Yeah. Yeah. Yes. Yes, baada ya hapo ukishamaliza base yako unaweza kuweka kitu kingine tena.
Mimi hapa kuna kitu nimehisi ndio nataka nipige hapa. Yes, naweka voice mail, female. Kuna copy ya kwanza then na paste hapa kutokana na kitu ambacho unahisi ki play. Yes, kuna punguza hadi hapa. Mimi nilikuwa nataka ipige hapa. Iguse tu. Yes, kwa vile chini naipandisha juu. Yes, hizi za juu nilikuwa nataka za mwanzo na za katikati zi play kwa sound ya juu hapa. Yeah, tunakuja na punguza volume hapa. Yes. Yes guys, kufikia hapo nadhani mwenyewe utakuwa kuna kitu umegeni tangu tulivyoanza mpaka tulipofikia hapa. So guys, tusahau kusubscribe, kulike, kucomment, kubofya kalama cha kengele ili uwe unaweza kupata kazi zangu kwa urahisi zaidi. Yes, nadhani hapa ndio mwisho wa tutorial yetu, na kama mtu unahitaji sample plug unaweza ukanicheki, na kama pia unahitaji mafunzo nje ya YouTube pia unaweza ukanicheki, maana tutorial ambazo ziko ni nzuri, ambazo zina muda mrefu kuzidi hizi za kwenye YouTube ambazo zinaonesha sasa kama mtu hujui kutumia FL Studio kifaa kimoja kimoja baada ya kingine, ya unaelekezwa kabla ya kuanza kupiga chords, then tunakuja kwenye upande wa chords ya kufanya kila kitu, mastering, mixing ya beat. So unaweza ukanicheki hapo juu, kuna namba yangu, tukajua tufanyeje kwa kitu ambacho unakihitaji wewe. So time nyingine guys.